Crazy Rocket now available on PMBet.
Yo, ebana, ikiwa ni chapter nyingine ya Stories za Town, mimi naitwa Nicky Tozi ndiye ambaye nakufungulia kurasa hii, na kurasa hii usiku wa leo inafunguliwa na msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize. Masaa kadhaa yaliyopita msanii Harmonize ameposti chati ambayo inaonyesha alikuwa akichati na rapper kutoka nchini Marekani, Meek Mill. Nadhani wengi tunamfahamu rapa huyu, ni moja wa marapa wakali sana, moja wa marapa ambao wanafanya vizuri sana duniani. Sasa Harmonize kupitia Insta story yake ameshare hiyo chati, amepost kwenye Insta story na inaonyesha kwa jinsi ambavyo ukitazama hii chati inaonyesha kuwa Harmonize ndiye ambaye alikuwa akimcheki mara nyingi zaidi rapa huyu Meek Mill. Kama ambavyo unaweza kutazama hapo, kuna chati ya kwanza amemuita Broski kidizani kama amepotezewa, lakini pia ya pili hapo ameandika big fan kidizani kama Harmonize anajikomba kwa mambo kuwa yeye ni fani wake mkubwa. Lakini pia ya tatu hapa inaonyesha sub me bro, so kidizani kama Harmonize anajaribu kumconvince mwamba wafanye collab kwa jinsi ambavyo inaonekana. Lakini pia ya pili ya mwisho kabla kwenda chini kujibiwa amemuita tena Broski kidizani kama naye kama ameliwa bati, alafu ndipo ambapo Meek Mill akaja akamjibu what are you akaandika what are you an artist in Africa I never heard. Harmonize akajibu yes bro. So kidizani kama Meek Mill alimcheki akamwambia wewe ni nani, msanii kutoka Afrika, sijawahi kukusikia, you understand. So kidizani kama Meek Mill amemkataa mwamba kuwa hajawahi kumsikia kabisa Harmonize. Sasa Harmonize ame screenshot hiyo chat na amepost kwenye Insta story na baadaye akaandika someone tell Meek Mill who is Kondeboy, I really wanna work with him, big fan ila Harmonize. So kidizani kama Harmonize anajaribu kuambia mashabiki au mtu yoyote yule amwambie Meek Mill Kondeboy ni nani, kwa sababu yeye anatamani sana kufanya naye kazi na amekuwa ni fani wake mkubwa. Yani Harmonize anapenda kile ambacho Meek Mill anakifanya, you understand. So hii inaonyesha ni kiasi gani baadhi ya wasanii wetu wamekuwa wakipambania hizi kolabo za kimataifa, alafu kidizani kama wanaliwa bati, yani wasanii wa mbele huko wanawakaushia, kama ambavyo unaweza kuona hapa kwa Meek Mill. Kidizani kama Meek Mill anasema kuwa hajawahi kumsikia kabisa Harmonize, yani I've never heard of you man. So kwa haraka haraka kwa msanii wa kawaida unaweza kuona kwamba jamaa ananilia bati, ananivimbia na vitu kama hivyo, lakini inawezekana kama ni kweli kuwa Meek Mill hajawahi kumsikia kabisa Harmonize. Lakini pia kwa Harmonize kupost hii chat, nadhani anataka sasa nguvu ya mashabiki, kwa sababu naamini ni wengi sana wamesha posti hii screenshot, hii chat kwenye peji zao na wamemtagi Meek Mill. So naamini kwa asilimia kubwa watu wataona hii chat na itamfanya Meek Mill ajiulize zaidi na aweze kumtafuta zaidi Harmonize, amsearch, amwangalie huyo Harmonize ni nani. Kwa hiyo hii inaweza ikampusha Harmonize na kuweza kusababisha kolabo yao. Sijui unaelewa vizuri. Sasa kabla sijapiga porojo nyingi zaidi, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Unaambiwa kuanzia spin ya shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz. Ukishafika pale unajisajili, mambo yanakuwa mpango mzima. Lakini pia habari njema zaidi ni kwamba kuna milioni 1 inatoka kila siku ambayo inaitwa leo. Hii inatoka kwa watu watano. Wa kwanza atachukua 300,000 mpaka wa mwisho atachukua 100,000. Kwa nini usiondoke na hizi pesa? Kwa nini usiondoke na haya magari? Nafasi bado unayo, jisajili kupitia pmbet.co.tz. Sasa baada ya Harmonize kuposti chati hii kwenye Insta story yake na watu wengi kuanza kuishia kwenye mitandao ya kijamii, nadhani kama asilimia kubwa nimeona wengi wanamcheka Harmonize, wanasema wewe unadai wewe ndo msanii namba moja. Sasa msanii namba moja alafu haujulikani na wasanii wenzako huko nje na vitu kama hivyo. So nadhani kama wengi wameongelea vibaya, wengine unajua kuna wale ambao ni maadui zake, kwa hiyo kitu kama hiki wanakichukua ndo kama fimbo ya kumchapia Harmonize. Lakini so far so good kwa jinsi ambavyo mimi nimeweza kutazama, na Harmonize amepost kwa uzuri na naamini inaweza kazaa matunda kwa watu ambao wamepost na kumtagi Meek Mill. Harmonize amekiri kuwa yeye ni fan, anapenda kitu ambacho Meek Mill anakifanya, lakini pia post iliyofuata ameposti video ambayo inamuonyesha Rick Ross. Kama unakumbuka, Rick Ross aliposti kupitia, alikuwa Insta live Na akawapa shout out wasanii wa Tanzania akiwemo Diamond Platnumz, lakini pia akampa shout out ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Harmonize naye alikuwa ni mmoja wapo. So Harmonize akachukua ile video akaipost kwenye Insta story, alafu akaandika kuwa Rick Ross mwambie Meek Mill mimi ni nani, you understand? So inaonyesha ni kiasi gani Harmonize kweli anahitaji collabo na Meek Mill. Maybe kuna ngoma nahisi ameona mtu ambaye inamfaa au akikaa itapendeza zaidi ni Meek Mill, na ndio maana anaipambania sana hii collab. Wewe dondosha comment yako hapo chini na uniambie what do you think, unadhani kama kweli ikatoka ngoma ya Meek Mill na Harmonize itakuwaje? Hii ni PMTV, mimi naitwa Nick Tozi. Until next time, bye bye.